Na wasalimu katika jina linalopita majina yote. Tunamshukuru Mungu wa mbingu na nchi kwa sababu ameendelea kutupa uzima tena mpaka kufikia siku ya leo. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wa watumishi wa Mungu ambaye wameweza kuendelea kuwa pamoja nasi katika semina hii. Pia nimefurahi kumuona mchungaji Petro Mwakalasya, rafiki yangu sana, tumemaliza wote chuo mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimemuona tu nikajisikia furaha kumuona ndugu yangu naye amekuja kushirikiana na sisi. Alafu sikujua kumbe naye ni mtoto wa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nimefurahi kumuona baba yangu Pastor Ruben Ndavila. Tulikuwa naye mwaka jana Matipo kule. Mungu akubariki baba kwa ushirikiano wako. Tunakupenda sana baba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi na mimi sihitaji kuwa na mengi. Naomba tuendelee na semina yetu kama tulivyokujifunza jana. Nafikiri mnakumbuka tulikuwa tuna somo linalosema siri kuu za kuenenda na Mungu katika wokovu wako. Na jana tulijifunza siri ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na ninafikiri kwamba nikukumbushe tu kwamba tunaposema siri, siri ni nini? Siri ni jambo lolote lile ambalo halitambuliki au halifahamiki au jambo lolote ambalo haliko wazi. Ukiona kuna kitu chochote ambacho hakijawa wazi, tunasema hicho kitu ni siri kwa sababu hakuna anayekifahamu. Na kwa nini nimetumia kichwa hiki? Nimetumia kichwa hiki kwa sababu yamkini maneno haya ambayo tunajifunza yakawa mageni kwako. Na kama litakuwa geni kwako, maana yake ilikuwa ni siri au lilikuwa ni jambo ambalo haulifahamu. Na ndio maana jana tukajifunza siri ya kwanza. Tukaona kwamba siri ya kwanza ni kumpa Mungu uongozi wa maisha. Na tuliona jana kwamba kwa nini? Nilikwambia jana kwamba unaweza ukawa na Mungu ndani yako lakini asiwe na utawala. Na nilikwambia kwamba kumpa Mungu uongozi maana yake ni kuruhusu Mungu atawale maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kukaa na Mungu ndani sio sababu ya Mungu kuongoza. Hujawahi kuona watu wanamruhusu mtu anakuja kukaa kwao alafu hawampi kazi ya kufanya? Mtu anaruhusiwa kuja kukaa pamoja na sisi, lakini hatumruhusu atawale maisha yetu. Maana yake huyu mtu hawezi kuwa na uongozi. Ili awe na uongozi ni lazima sisi wenyewe tuchukue hatua ya kumruhusu huyu Bwana ili atuongoze. Sasa Mungu wetu, Biblia inasema kwamba Mungu sio dikteta. Maana dikteta anapokuja kwako ni lazima afike anakutawala. Utake usitake, yeye atakuongoza. Lakini Mungu wetu hayuko hivyo. Mungu anapokuja ndani ya maisha yako, hafiki anatawala. Anachofanya anakaa, alafu anasubiri maamuzi yako. Wewe mwenyewe ukubali kumruhusu na kumwambia Bwana, sasa ninakupa utawala katika maisha yangu. Unaporuhusu ndipo Bwana anaanza kutawala. Maana yake akianza kutawala, akiwa na uongozi, anaanza kutenda kazi anavyotaka. Sasa watu wengi wana Mungu ndani, lakini Mungu hana kazi. Hello. Hello. Ndugu yangu, ninataka nikwambie kitu kimoja. Mungu akikosa kazi ya kufanya ni shida. Ni shida. Ndio maana watu wengi wameingia kwenye matatizo, wameingia kwenye tabu, wameingia kwenye mateso, wamo kanisani, wanamwabudu Mungu, wanaimba, wananena kwa lugha, lakini matatizo hayaishi. Wanafunga na kuomba, Mungu niponye katika ile, lakini Mungu yuko kimya. Sababu ni nini? Ni kwa sababu Bwana amekosa uongozi. Ndio maana anashindwa namna ya kufanya.
Ni kusimama na kukulinda na kukutetea dhidi ya maadui watakaokutafuta. Alafu kiongozi kazi yake yeye ni kutetea hoja zako. Kazi yake yeye ni kutendea kazi hoja zako. Ndio kazi ya kiongozi. Ndio maana tunapochagua wabunge tunawapelekea hoja, nao wanazipeleka kwa wakuu kuziwakilisha. Sasa wewe Mungu hujampa uongozi, Mungu hujampa utawala, alafu kila siku Bwana naomba unibariki, Bwana naomba uonekane katika wapi? Ndugu yangu, unapomwambia anaangalia huyu mtu ni kwa namna gani ameniruhusu nitawale maisha yake, kwa namna gani? Anaangalia, anapoangalia anakuta hata chembe hujamwambia atawale. Zaidi wewe pamoja na yeye kuwa ndani yako, wewe ndiye unayemtawala. Hawezi kufanya jambo lolote, atanyamaza kimya. Ndio maana walio wengi wako kwenye matatizo na wamo kanisani na matatizo hayaishi kwa sababu Mungu hajapata utawala. Lazima tufike wakati turuhusu utawala wa Mungu katika maisha yetu. Mpendwa, ninataka nikwambie, kama Mungu akitawala, kama Mungu akikamata uongozi, hakuna jambo litakaloharibika. Sikiliza nikwambie, maana litakapoharibika jambo, wa kulaumiwa ni yeye aliyetawala, ndiye atakayelaumiwa. Ndio maana leo hii tunapompa rais utawala, likitokea jambo, lawama zinaenda kwake, maana yake kazi imemshinda. Sasa Mungu hawezi kukubali umwambie kazi imemshinda. Ndio maana kama akitawala, kila jambo linalosimama lazima asimame na ajifunue, maana yeye ni mtawala. Lazima apambane na lile jambo na kulimaliza. Haleluya, haleluya. Muulize mwenzako, hivi wewe umempa Mungu utawala? Muulize mwenzako, umempa Mungu uongozi? Muulize tena. Alafu Bwana anakuangalia kama analia. Mwambie, wala usiogope, mwambie tena, umempa Mungu uongozi? Mwangalie usoni, amekasirika? Amekasirika? Haleluya. Tatizo la watu hawataki kutawaliwa, bali wanataka kutawala wao. Yaani kila mtu, asili ya mtu hataki atawaliwe, ila anataka yeye afanye nini? Sasa ukipeleka wewe utawala kwa Mungu, maana yake wewe ndiye mtawale Mungu, hauwezi kuelewana na Mungu. Mungu anachotaka ni sisi kuwa wazi na kumruhusu yeye atawale maisha yetu. Maana yake kila analotaka tuwe wazi kumwachia afanye. Ni nani ambaye anaweza kuruhusu hayo kwa Mungu? Kwamba Mungu kila analotaka umwachie afanye.
Amen.
Na hapo ndipo palipo na shida. Kuna wakati mwingine Bwana anatuangalia mpaka anatushangaa kwamba hawa watu ni watu wa namna gani. Anashindwa kuelewa, maana hatutaki kutawaliwa. Hatutaki kutawaliwa, ila tunataka sisi tutawale. Lakini sikiliza nikwambie, pamoja na Mungu kutufanya watawala, bado Mungu atakuwa mtawala wetu. Lazima tuwe chini yake na tumsikilize na tukubali kufuata kila ambacho anataka kwetu. Yaani Mungu ni taratibu yake, ni kawaida yake, ni asili yake kutawala, ni asili yake kujiweka mbele ya watu wake, awaongoze, awatawale. Ndio maana utaona wakati anawatoa wana wa Israeli kutoka Misri, Biblia inasema alisimama mbele yao akawatangulia mfano wa nguzo mchana, akawa mfano wa nguzo usiku, mfano wa moto. Kwa nini? Biblia inasema ili awaongoze njia. Sikiliza niwaambie watu wa Mungu, katika maisha haya tulionayo, katika safari yetu ya wokovu, katika maisha yetu tuna changamoto nyingi. Hivi Ndio maana Mungu alikuwa anasimama mbele ya wana wa Israeli. Na Biblia inasema kila lililotokea walikiita tu Mungu anashuka. Kwa nini? Kwa sababu anapoangalia anakuta wao wameruhusu Mungu awatawale. Na ndio maana mahali pengine ambapo wana wa Israeli kila walipokataa kutawaliwa na Bwana, Mungu aliwaacha na wakapigwa. Sasa kuna watu wanapigwa kanisani, kuna watu wanaingia kwenye shida kwa sababu Bwana amekosa utawala. Matokeo yake anawaacha wapigwe. Haleluya. Haleluya. Mpe Bwana uongozi wa maisha yako leo. Ruhusu Mungu aongoze maisha yako. Bwana anapoongoza maisha yako utakuwa salama. Umekosa usalama kwa sababu Mungu amekosa nafasi ya kukutawala. Amekosa nafasi ya kukuongoza. Ndio maana maisha yako yamekuwa hayana usalama. Kazi ya mtawala ni kukulinda. Kazi ya mtawala ni kuwakilisha mahitaji yako na kuyatatua, kupokea na kuyatatua mahitaji yako. Sasa Mungu kwa kuwa hatujampa utawala, ndio maana matokeo yake tumeshindwa kutatuliwa matatizo yetu. Kwa nini? Hatujaruhusu yeye atutawale, ila sisi ndio tunataka tumtawale. Tunapotaka kufanya jambo ni mpaka sisi wenyewe tuamue, bali si kama Mungu anavyotaka. Sasa hapo Mungu hatutawali, bali sisi ndio tunamtawala Bwana. Shida inaingia hapo, watu wa Mungu. Ukiruhusu utawala wa Mungu, maisha yako yatakuwa salama. Kila unapokwenda maisha yako yatakuwa salama. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikwambia hivi, mtu yeyote anayempa Mungu uongozi wa maisha, mtu yeyote ambaye anakubali Mungu atawale maisha yake, nikasema huyu mtu ni lazima akubali kumpa Mungu uongozi wa vitu vikuu vingapi? Viwili. Nikasema kitu cha kwanza, huyu mtu ni lazima ampe uongozi wa vitu ambavyo ni shida. Alafu kitu cha pili, ni lazima huyu mtu ampe Mungu uongozi wa vitu ambavyo sio shida. Sasa wengi wamebezi upande mmoja. Wengi wanampa Mungu uongozi wa vitu ambavyo ni shida. Anapokuwa na matatizo, anapokuwa na tabu, anapokuwa na mateso, anapokuwa na changamoto, ndipo anapomuita Bwana ashughulike na zile tatizo zake, zile tabu zake, yale mateso yake. Lakini kama hana shida, hawezi kusikia anamuita Bwana atawale. Maana wewe unamtaka Mungu wakati una shida. Kama hauna shida, hauna shida na Bwana. Sasa Mungu anataka pande zote mbili, uruhusu atawale maisha yako. Uwe na shida, uwe hauna shida, uruhusu Mungu akutawale. Maana yake kama una matatizo, Bwana asimame kukusaidia katika matatizo yako. Na hata kama hauna matatizo, Bwana asimame kuonekana katika maisha yako. Popote pale Mungu awe pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya. Na nikakwambia mtu yeyote ambaye anampa Mungu uongozi wa maisha katika sehemu hizi kumi, nikasema ukimpa uongozi wa vitu ambavyo ni shida, nilikwambia hivi kwamba Mungu anachofanya anakupa silaha ngapi? Tatu. Kwenye shida yako. Kwenye ile shida lazima akupe silaha hizi.
Aweke silaha ya uvumilivu, lazima aweke silaha ya subira, lazima aweke silaha ya moyo mkuu. Sasa kama una shida alafu hizi silaha hauna, je, utashindaje hiyo vita? Hautaweza kushinda. Ili ushinde, lazima uwe na silaha zitakazoweza kukusaidia. Ndio maana walio wengi, kwa sababu hawana silaha hizi, matokeo yao katika maisha yao wamekuwa ni watu wa kushindwa. Ndio maana Mungu anaamua kuweka silaha hizi ili ziwe msaada katika maisha yako. Jamaa mmoja akaokoka. Alipookoka yule jamaa, maana alienda sehemu fulani akasikia injili inahubiriwa, kaenda akasikiliza mkutano. Yule mhubiri anasema, njoo kwa Yesu, Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Yule bwana aliposikia vile akasogea, akatulia. Alafu yule jamaa likamwambia, ukija kwa Yesu ni tambarare, hakuna shida. Jamaa akasema, ah, kumbe ukienda kwa Yesu hakuna shida. Hey, aliposema haya hataki kuokoka, jamaa akanyosha mkono, mimi nakuja. Si amesema kwa Yesu hakuna nini? Kwa Yesu ni nini? Ni kweli ni tambarare? Jamaa alienda akaokoka. Baada ya kuokoka, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kikaanza kuchemka ndani, naye akaanza kuhubiri Injili. Kaenda mitaani, kashuhudia, akakuta watu fulani wamekaa mahali, yale majamaa ni mahuni, yanavuta bangi. Akasema niyafuate haya haya, nikayaambie kwamba kwa Yesu ni tambarare, wala hakuna shida. Akasimama akasema, nyie wajana, nyie wahuni, ninataka leo niwaletee habari njema, muje kwa Yesu. Kwa Yesu ni tambarare, wala hakuna shida. Ukija kwa Yesu utakuwa na raha, maisha yako yatakuwa safi. Wakati anaendelea, jamaa moja likasimama likasema, we mzee, acha kutupigia kelele. Sipigi kelele, nawaambia kwa Yesu ni tambarare, muje muokoke. Jamaa likamwambia, mzee, funga kinywa, ondoka. Mzee naye akang'ang'ana. Alipong'ang'ana, jamaa lingine likatoka, likaenda pembeni, likachukua fimbo, ikaja. Kwambia mzee, kwa unasemaje? Kwa Yesu ni nini? Kwa Yesu ni tambarare, hakuna shida, hakuna taabu. Kwambia tambarare, yeah. Kwa hiyo hakuna shida. Oh, okay. Kikasogea. Kwa hiyo umesema kwa Yesu nini? Ni tambarare. Ile akawa tambarare kiboko pa! Akashtuka. Kwambia mzee, si umesema ni tambarare, wala hakuna shida. Akasema, sasa mbona unanipiga mzee? Kaambia, umesema kwa Yesu ni tambarare. Kwa hiyo ni kwa Yesu ni tambarare, sio tambarare. Akasema tambarare kiboko pa! Sasa mzee akaanza kujiuliza, hii ndio tambarare au maana sielewi. Nasema tambarare, napigwa viboko. Jamani, nikamwambia, hey, mzee, endelea tena kusema. Kwa Yesu nini? Sasa spidi inapungua ya kusema. Mzee, kwa Yesu nini? Kwa Yesu ni tambarare. Tambarare. Pa! Yule mzee akaanza kujihoji, hii ndio tambarare au mbona sielewi? Jamani, nikamwambia mzee, endelea tena. Kwa Yesu nini? Jamaa akakaa kimya. Mzee, sinakuuliza kwa Yesu ni nini? Anamwangalia, haongei chochote. Akamwambia, wewe mzee, si ulikuwa unatuhubiria hapa? Unatuambia kwa Yesu ni tambarare. Mzee, sema kwa Yesu ni nini? Mzee anamwangalia. Jamani, nikamwambia sasa nataka tukuoneshe hiyo tambarare. Bwana, nilimchapa yule mzee fimbo. Mzee alipigwa fimbo. Alipigwa fimbo.
Mzee alipomaliza kutandikwa zile fimbo akasema, wazee sikilizeni, wakati naokoka niliambiwa kwa Yesu ni tambalale, hakuna shida, hakuna tatizo, hakuna tabu. Hivi hiyo tambalale ndio hizi fimbo? Kama ndio hizi fimbo, kuanzia leo wokovu. Kaambia wazee, kwa heri, injili nimeacha. Akaondoka. Kumbe shida ni nini? Shida hakumpa Mungu uongozi, ili Mungu akampa silaha zitakazomsaidia katika maisha yake. Maana angempa Mungu uongozi, Mungu angempa silaha ya uvumilivu, Mungu angempa silaha ya subira, Mungu angempa silaha ya moyo mkuu. Hata kama angekutana na tatizo, hata kama angekutana na changamoto, wala asingetetereka, maana ndani yake ziko silaha. Anapotaka kuvunjika moyo, zile silaha zinamtia moyo, anajikuta anasimama na anasonga mbele. Mzee akaondoka. Alipoondoka kafika akamwambia mchungaji, mchungaji, mimi kuanzia leo wokovu basi. Mchungaji akamuuliza, sasa kwa nini unaacha? Akasema, si mnasemaga kwa Yesu ni tambalale. Sasa kama ni tambalale, kuna tambalale ya kupigwa fimbo. Mchungaji akamuuliza, kwani nini shida? Akasema, mimi nimeenda kuhubiri Injili nikapigwa fimbo. Sasa najiuliza, hiyo ndio tambalale? Mchungaji akamwambia, sikiliza bwana, unajua wachungaji wana hekima. Kaambia, mwanangu sikiliza. Shida hujaelewa. Naomba ukae hapa nikupe maelekezo. Yule bwana hakusikia. Akakataa, mwisho wake akaondoka. Shida hakuwa na zile silaha. Kwa nini Mungu anakupa silaha hizi? Hizi silaha zikusaidie unapokumbana na shida. Maana ukikutana na shida, ndugu yangu, kama hauna uvumilivu, kama hauna subira, kama hauna moyo mkuu, aisee, ni kazi ngumu kuishinda shida yako. Kazi ngumu sana. Hujawahi kuona mtu anapigwa lakini kesho anarudia? Mtu anapigwa kesho anarudia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nikawaambia jana hivi kwamba pia ukimpa Mungu uongozi wa vitu ambavyo sio nini, sio shida, pia anakupa tena silaha ngapi? Tatu. Silaha ya kwanza anakupa akili kwanza. Kwa nini? Ile akili isaidie kukuongoza katika maisha yako. Kama una biashara, usipokuwa na akili biashara itaharibika. Kama una ndoa, usipokuwa na akili ndoa yako itafanya nini? Itaharibika. Sasa hayo yote ili uweze kuyaongoza lazima utumie nini? Utumie akili. Ndio maana nakupa hiyo silaha ili ukusaidie katika mambo ya kawaida. Baada ya hapo anakupa silaha ya pili ambayo ni maarifa. Yale maarifa ni ufahamu wa kimungu. Maana kama una akili alafu hauna ufahamu wa kimungu ni sawa na bure. Kwa nini? Kwa sababu akili ina mwisho. Akili inaweza ikaenda ikapotea sehemu, lakini ukiwa na maarifa ya Mungu ni utukufu wa ajabu na watu watakushangaza. Alafu mwisho anakupa hekima. Hekima inakusaidia kubalance hayo mambo. Haleluya! Maana ukiwa na vitu ukakosa hekima ni matatizo. Maana ndani ya hekima kuna vitu vingi. Amen. Ukiwa na hekima, ile hekima inazaa vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mtu akikosa hekima hata kiasi kinakuwa hakina. Unafahamu hivyo? Kama mtu ana hekima hawezi kuwa na kiasi. Anaweza akafanya vitu mpaka mkamshangaa, hivi huyu mtu ni mwanadamu au mnakosa majibu? Kwa nini?
Neno hekima halikuwemo, ndio maana kiasi kimetoweka. Ndio maana utaona hata katika maisha ya watu, mfano wanandoa, leo hii baba anasimama anasema jambo, anamwambia wewe mwanamke, alafu unajua wewe mpumbavu sana, na yeye anamwambia na wewe mjinga. Kwa nini? Hapa imekosekana hekima. Ndio maana wote hawana kiasi. Lakini mtu aliye na hekima ndani, huyu akimwambia wewe mjinga mpumbavu, mwingine ananyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, hekima inafanya vitu vikubwa sana katika maisha ya watu. Ngoja nikupe mfano mdogo. Siku moja, jamani, huwa siku zote wanapoishi watu wawili huwa hapakosi migongano, si ndio? Si ndio? Migongano lazima ifanye nini? Siku moja ilitokea mimi kwangu, likatokea jambo dogo sana ambalo hata mimi sikutegemea kama linaweza kuzaa matatizo makubwa. Ilikuwa jambo dogo. Sasa mke wangu akalichukua lile jambo akaliweka moyoni. Kumbe mwenzangu sijui kama ile jambo nalo wapi moyoni. Tukaenda tukaenda, siku moja akaniita akaniambia, baba, kwa kweli